Wangeiti obabe kibwao kicha mass COVID-19 mass screening tinene abau. Kwoou ala mwikuwa nthi na kuma vu nukunenia ikomano enene vaanza wa ngeiti ya Malikiti ala mwikuasa thengeangei tuthoche na tuikethania na gavana waitu Dr. Alfred Mutua. Asandi ngaliko ya sokoni ngwona imebangite nesa measya kana mundu ikatuku na ngavana tawe musumbi wa katano. Nzililo nzililo koni munene wa mwaitu wa utea mboka kana marikiti twandamane ithyonthe nukuutubia mukutano munene waanza wa ngeiti ya soko ya Malikiti cha gavana waitu wa Masaku sokoni wa Masaku na vala mwamwatha kana kula syonthe sya seneta mukanenga 18 mwai wa katatu ungu wa chama cha maendeleo Chap Chap ni John Mutua wa Katuku. Masaku imeamua kana Chap Chap iko juu zaidi. Aende na ukethania na ene nthi tuelekele.
Rais Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba yeye hawezi achia mwizi serikali, na sisi tunakubaliana na yeye, lakini tunamuuliza huyo mwizi ni nani? Kwa sababu kabla ya kumchagua mtu, kabla ya kumwandika mtu, na kuna watu wengi wanataka urais, tuulize wewe, scorecard yako ni ipi? Yule anayetaka kuwa rais taulizwe, wewe tuonyeshe scorecard yako. Mutua nitasema nimejenga barabara, ndio kaunti yenye ambulance nyingi, watu wakitibiwa hawalipi, vijana nimewaongezea hiki, nimefanya hiki, niko na scorecard. Wengine wako na scorecard kweli? Wakenya lazima tuangalie kiongozi scorecard yake ni nini. Wengine scorecard yake ni kuchanganya nchi, kuua watu, kuiba na kuwatenganisha watu. Wengine scorecard yao ni kuongea tu na kuvaa suti, lakini hakuna hata barabara ya lami wanaweza kuonyesha. Wengine scorecard yao ni kuwa tu wanasonga kuingia meetings za coalitions na hakuna kazi ama factory ameletea hawa vijana. Lazima tujue ya kwamba sisi tutumie akili. Hii ni kazi tunampa mtu, hii ni kazi tunawapa watu, tuwachunguze scorecard yako ni nini. Hata Ronaldinho, Ronaldo, Messi hakuingia Major League kama hawakuweza kufunga mabao kwa minor league. Sasa tunataka tuwape watu kazi ya kuingia kule Major League na huku chini hakuna bao wamefunga. Huwezi ishi ng'ambo ukarudi Kenya ukasema sasa unajua kufunga mabao, na umekuwa huko ukifagia, na hapa tunataka mpishi. Wakati uko na unataka kumwandika mfanyikazi wa kuchunga watoto, hauendi kumchukua gardener akuje kuchungia mtoto. Unamtafuta mtu ambaye alikuwa anachunga watoto mahali pengine, unamwambia niko na watoto wengi, ulikuwa unachunga mmoja, kuja uchungie wangu wawili. Kwa hivyo Kenya, naomba tumuulize Uhuru Kenyatta, huyu mwizi kwani hauko unamjua? Huyo mwizi ni nani? Na kwa sababu lazima alikuwa na scorecard, na wewe Uhuru Kenyatta ni mwerevu, unamjua huyo mwizi. Tuambie mwizi ni nani, tusimpigie kura, alafu useme kwa nini tukuulize, useme si ungempigia kura lakini tukwambie haukutuambia ni nani, si ndio?